Huyu binti anaitwa Kasima, amezaliwa kwenye ukoo ambao wanaamini kabisa ukifikisha umri wa miaka 25 hujaolewa basi unaweza usiolewe maisha yako yote, unaambiwa. Auntie Obi amekuja hapa mjini kuhakikisha binti yake anaolewa kabla hajafikisha huo umri. Kasima kuna mwanaume anampenda sana ofisini kwao, kiasi kwamba hata kilala tu usiku lazima wote yupo naye, na akishtuka anajikuta kachelewa kwenda kazini. Noma sana hii. Filamu inaitwa Almost 25. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Kasima wakati anatoka kwenda kazini akakutana na shangazi yake Obi. Amekuja kwa ajili ya harusi yake binamu yake Kasima. Shangazi akasema kwenye hiyo harusi lazima umpate mwanaume wako, sawa? Shangazi, umeanza tena. Ndiyo, hii kitu iko serious sana. Hii laana ya kama hujaolewa kabla ya miaka 25 utaishi single milele ni ya kweli. Ipo hii kwenye familia yetu. Binamu yako aliolewa na miaka 22 tu, wewe una miaka 24, unakaribia 25 sasa hivi. Halafu unasema nimeanza tena. Unamaanisha nini? Kasima akasema kwa sasa hahitaji kuwa na mwanaume na akili yake yote ameiwekeza kwenye kazi. Shangazi anakubali sasa. Hii laana haiwezi kukupata. Sema hainigusi. Haitanigusa. Sema tena, haitanigusa. Mungu na mimi hatutaruhusu hiki kitu kitokee kabisa. Haiwezekani. Kasima kafika kazini kachelewa kishenzi, yani acha apige kelele alipomwona mfanyakazi mwenzake. Ni kama ameona jini vile. Kila mmoja anamshangaa mwenzake. Kuna nini? Nimepiga kelele baada ya kupiga kelele. Nimepiga kelele kwa sababu umeniogopesha. Sikutegemea kukuona hapa. Sasa Lucia ameolewa sio muda sana. Kwa hiyo Kasima kutegemea kumuona hapa ofisini leo. Hawa ni marafiki wa muda mrefu sana hapa kazini. Basi shangwe lilikuwa kubwa mno unaambiwa. Sasa Kasima anampenda kishenzi Stephen. Akianza kuongea na mchizi tu basi anajimaliza vibaya mno. Ikumbuke tu kwamba hawa watu bado hawajatongozana. Yaani Kasima anaamini kabisa Stephen anampenda, lakini pia Stephen yeye hatujajua kama anampenda kweli Kasima au vipi. Tutajua uko mbele mtu wangu. Muda wa kutoka kazini, Lucia akamtaka Kasima aondoke pamoja na nini kama kawaida, lakini Kasima akakataa. Akasema kuna mtu ataondoka naye hapo ofisini. Kwa hiyo kama vipi Lucia tembee tu. Kweli bana, Lucia akawa amesepa. Kasima mara nyingi huwa anaondoka na Stephen. Leo alipompigia simu akamwambia ameshaondoka tayari. He, Stephen akasema nilihisi utaondoka na Lucia. Mwisho mchizi akamwahidi atamletea vitu ambavyo anavipenda tu bibie, vitu kama hizo mtu wangu. Stephen anamjali kishenzi Kasima kiasi kwamba anamuulizia muda wote kama amefika salama nyumbani na nini, vitu kama hizo mtu wangu. Shangazi akamuonyesha picha ya mwanaume mmoja hivi, akasema amempa location aje hapa. Kasima ikabidi aitazame vizuri picha huyo mwanaume aisee. Alipomwona akashtuka. Umemwona huyu mtu? Umeona tumbo lake? Lakini tumbo lina nafasi ya kuingia watu watatu ndani yake. Ni sawa, inamaanisha mtu anaishi vizuri, ana afya na ana pesa nyingi sana huyu. Shangazi anafurahia binti yake anaenda kupata ndoa hapa. Naona unataka kuniua shangazi. Napambana kuhakikisha huu mkosi wa familia unaisha. Hautakupata kwa jina la Yesu Kristo. Shangazi akaendelea kumuonyesha picha zingine. Usiangalie tumbo, angalia juu, yupo vizuri. Basi Kasima alikuwa anaelewa. Lucia alicheka kishenzi ofisini baada ya kupata hizi taarifa. Msikilize shangazi yako, anataka kukuokoa kwenye huu mkosi, lakini siamini kama kuna huo mkosi. Pale pale Lucia akaokota simu ya mume wake, akawa ametoka ise. Mara akaingia Stephen. Kasima akimuona Stephen tu anapagawa kishenzi, unaambiwa hasikii wala haelewi chochote kile. Wakati wanaongea akaja Lucia anamalizia kuongea na mume wake. Stephen ikabidi asepe tu hapa. Kwani hauamini kwenye mapenzi? Naamini, mimi ni lover boy. Najua mapenzi yana gharama sana. Nahitaji kutengeneza pesa kwanza. Mapenzi ni urafiki, kisha uaminifu, halafu pesa na vitu vingine vinafuata. Kuna watu wengi tu hawana pesa, lakini ukiwaona wapenzi wao wana kila kitu. Stephen ikabidi asepe tu hapa, maana hawezi kubishana na hawa watu. Sasa shangazi na ndugu zake wameamua kuwatumia wanaume namba za Kasima. Yaani ataongea na wanaume hadi pale ambapo atapata mwanaume wa kumuoa. Pale pale akaja mwenye nyumba wa Kasima, alikuwa anataka kuonana naye hapa, lakini shangazi akamwambia hajarudi bado kutoka ofisini. Mshikaji ikabidi asepe tu. Kasima karudi nyumbani na hasira ya kishenzi yani. Kwa nini unagawa namba zangu ovyo? Unajua watu wangapi wamenipigia leo ofisini? Watatu. Hebu acha. Watu watatu tu. Una maana gani kusema hivyo? Unajua ni wanaume wangapi nimewapa namba zako? Achana na mimi. Vipi kuhusu Auntie Nena aliyowapa? Ni wengi. Ukijumlisha kwa pamoja, ulipaswa kuwa umepokea simu 20 za watu wamekupigia. Kasima akashtuka. Inawezekana vipi watu 20 wanipigie kazini? Shangazi, hebu fikiria hilo bana. Shangazi akaendelea kumpa sampo za wanaume mbalimbali. Unamkumbuka yule kijana aliyekuwa anatuletea maziwa zamani? Yule mnene mchafu? Shangazi, hapana. Hauwezi kuniadhibu namna hiyo mimi. Yaani shangazi anachokitaka ni binti yake aolewe kabla hajafikisha miaka 25. Kwa hiyo akaendelea na zoezi la kuwatumia wanaume namba. Noma sana hii. Washikaji wakawa wanampigia simu mara kwa mara hadi amechoka kabisa, unaambiwa. Lucia akamsia aongee na shangazi yake tu ili wayamalize haya, maana akiendelea kukaza hawawezi kumaliza isee. Mwambie una mchumba wako hivi, kumbe naye. Kwa hiyo haya yote mnafanya na Stephen ni nini sasa? Yaani Lucia anaamini kabisa Stephen na Kasima wanapendana ise, lakini bado hawajaambizana tu.
Anakununulia vitu, anakupeleka nyumbani, anakuulizia kila siku. Nyie mnapendana, hilo halifichiki. Basi Kasima akisikia hivyo tu roho yake inafurahi kishenzi unaambiwa. Maana kweli anampenda kishenzi Stephen, lakini hajawahi kumwambia. Lucia akamtaka muulize mshikaji ili ajue yeye yuko kwenye nafasi gani kwenye maisha yake. Lazima ujue tu. Kuna muda hivi vitu vinahitaji msukumo kidogo tu vinatokea. Fanya hivyo aisee. Sasa Kasima alipokutana na Stephen leo akamwomba kama vipi waongee. Lakini kabla ya yote mshikaji akapokea simu. Kwa hiyo maongezi yakaishia hapo hapo. Kasima hakuweza kuongea tena na mchizi, akawa amesepa kwenda kuongea na simu. Noma sana hii. Kasima leo ametoka kazini ananyata kishenzi yani. Lengo lake tu asimuone shangazi. Maana ameshachoka na maneno ya shangazi. Sasa kumbe shangazi alimuona bana wakati anaingia. Ikabidi amkalishe chini wazungumze sasa. Shangazi akasema, unamkumbuka dada yangu Sochi? Ndiyo, alipokuwa na miaka 22 walikuja wanaume wanne wanataka kumuoa, lakini akawakataa wote. Mwaka uliofuata alikuwa na miaka 23. Wanaume watano walikuja tena, walikuwa wanataka kumuoa. Yaani hawa sasa walikuwa wanamgombania. Alikuwa anatafuta mwanaume ambaye ni mzuri na anayemfaa. Akasema anamalizia masters yake, kwa hiyo aachwe kwanza ili aendelee tu na masomo yake. Hakuishiwa sababu, alikuwa haamini kabisa kuwa kuna mkosi wa miaka 25. Usiweke hivyo hiyo sura, mkosi upo kwenye familia yetu. Ukivuka miaka 25 tu hauna mwanaume, unafungwa. Hautamuona mwanaume yoyote anakufuata wewe wala anakunyemelea. Niamini mimi, Sochi kwa sasa na miaka 50, hana mtoto wala mme. Kila mtu anajua tabia yake ni mbaya. Kwa hiyo na mimi na tabia mbaya, si ndio? Hapana, yako ni tofauti. Bado ni mkosi ya miaka 25 unaniandama. Ngoja nikwambie, mara ya mwisho mwanaume ananiulizia nilikuwa na miaka 32. Nilikuwa mzuri kishenzi kipindi hicho. Kuanzia hapo hakuna aliyeniulizia tena. Kwa hiyo mkosi upo, amini hivyo. Shangazi akasema anachokifanya na kijua. Asione kama wanasumbuana hivi, lakini ukweli ni kuwa hataki Kasima apitie kwenye njia ambazo yeye amepita pamoja na dada yake pia amepita. Noma sana hii. Kasima akasema kuna mwanaume ofisini kwake anampenda sana. Shangazi alifurahi kishenzi, unaambiwa. Kama una mtu kwa nini wape namba watu wengine? Tayari harusi naiona. Naiona ile pale kabisa. Shangazi alishangilia kishenzi, unaambiwa. Sasa leo shangazi amevaa kama anaenda kwenye harusi vile. Kasima alipomwona akashangaa. Umevaa hivyo unaenda wapi? Leo ni siku ya muujiza. Hivi ndo nitavaa siku ya harusi yako. Na wewe pia unapaswa kuvaa kama ambavyo utavaa siku ya harusi yako, sawa? Halafu tukutane kwenye madhabahu ya Mungu. Sawa mwanangu? Kasima akasema hana nguo ya harusi. Kumbe shangazi amekuja na gauni la harusi bana. Kajipambe kama ambavyo utaonekana siku ya harusi yako, sawa eh? Tunakusubiri hapa sebuleni. Kajipambe mwanangu. Kweli bana, baada ya muda kupita, Kasima akarudi amependeza kishenzi kwenye gauni la harusi. Shangazi na mchungaji wakamtaka acheze kama leo ndo siku ya harusi yake. Basi alikuwa anacheza, yani roho inamuuma kishenzi yani. Unataka kuolewa eh? Sema mimi ndo bibi harusi. Kasima akawa anasema kishingo upande tu, yani kama kalazimishwa. Utacheza kama ndio siku ya harusi yako leo, sawa? Shangazi yuko vizuri kishenzi unaambiwa. Lakini Kasima anacheza kwa sababu kalazimishwa tu. Mnaiona cheza yake ni kama mtu ambaye ameolewa na mtu asiyempenda. Kutokana na mbilinge la jana, Kasima akawa analala tu ofisini. Stephen akamkuta mtu amelala hapa, ikabidi amshtue. Alipomwona ni Stephen tu ndio akazidi kupagawa Kasima. Umenisikia na koroma? Ndiyo, hata mimi na koroma tena zaidi yako. Sio tatizo kubwa sana hilo, sawa eh? Pale pale akaja Lucia akamwambia Stephen anaitwa na MD. Mchizi ikabidi asepe tu. Hofu ya Kasima ni kuwa amekutwa na koroma na mtu ambaye anampenda sana. Lucia akasema kama anakupenda pia atakupenda na mkoromo wako. Kama kawaida Stephen akawa anampeleka nyumbani Kasima. Leo akiwa njiani, Stephen akasema nahisi hata mimi nakupenda pia. Hatimaye tunaweza kuanzisha maisha pamoja Stephen. Nimekupenda muda mrefu sana. Asante Mungu. Alishangilia huyo. Stephen akasema nilichokuwa namaanisha kusema ni kuwa kuna mtu ninampenda. He, kwa hiyo unataka kumaanisha unipendi? Nilikuwa nataka kukuambia jina lake ni Jioma. Kasima ikabidi ashuke kwenye gari tu, maana joto limekuwa kubwa mno. Hataki tena kupanda gari la mchizi. Si unajuaga tena mtu ukimpenda alafu akakwambia hakupendi, unaweza kuhisi kuna baridi kali au joto kubwa. Sasa huyu alihisi joto ni kali mno, ikabidi ashuke kwenye gari. Hataki kabisa mazoea na mchizi aisee. Kasima akawa ni mtu wa mawazo tu muda wote. Shangazi akauliza, kuna nini? Hanipendi tena. Nani? Mwanaume wa ofisini kwenu? Amesema kuna mtu anampenda. Huyo sio mwanaume ambaye Mungu amekuandalia. Sawa eh? Lakini nampenda sana. Shangazi akasema Mungu atatengeza njia kwa ajili yake na kila kitu kitakuwa sawa tu siku moja. Basi bana, shangazi kaipania kishenzi harusi ya binamu yake Kasima. Akasema lazima Kasima avae nguo za kubana ili siku hiyo akakutane na mwanaume wa maisha yake. Lazima aonyeshe kila kitu ambacho Mungu amempa Kasima ise. Lakini Kasima akasema hawezi kwenda kwenye hiyo harusi. Shangazi akamtaka lazima aende tu, maana ni harusi ya ndugu yake. Kama asipoenda kwenye harusi yake pia anaweza asije. Kama ukiwatenga ndugu na wao pia wanaweza kukutenga vile vile. Inabidi uhudhurie tu matukio yote ambayo ndugu zako wanayatengeneza ise. Basi bana, shangazi akamtaka Kasima kabadili nguo ili waende kutembea kidogo, walau akili yake ikae sawa hapa, maana anaiona kabisa akili ya binti yake haiko sawa mpaka sasa hivi. Baada ya muda Kasima akatoka amevaa nguo ya shangazi. Umevaa nini hicho? Nguo? Kwa nini uvae nguo zangu? Zinanipa uhuru wa kupumua. Shangazi anataka avae nguo za kuonyesha alichompa mama ise.
Lazima uonyeshe maungo. Watakuonaje ukiwa umevaa hivi? Ni sawa na umevaa shuka tu hapo. Hebu nenda kabadilishe huko. Lazima uonyeshe ambacho Mungu amekupa. Onyesha makalio yako vizuri, sawa eh? Kweli bana, baada ya muda Kasima akarudi amewaka na nguo za kubana hapa. Yaani ulikuwa hutaki kuonyesha alichokupa Mungu bure tu eh? Si unaona sasa? Ona ulivyopendeza. Pale pale akaja mwenye nyumba. Shangazi si akaanza kuelezea matatizo ya binti yake. Kasima hapendi kishenzi hii hali. Kwenye haya maisha kikitokea kitu kama hiki, ongea na walimwengu. Hauwezi kujua msaada wako unatoka wapi. Mzee, hauna watoto wa kiume? Nataka aolewe huyu. Mzee akasema ana watoto wawili wa kike. Mmoja ameshaolewa tayari na mwingine yuko US. Mwanao ameolewa? Ndiyo. Akiwa na umri gani? Miaka 23. Kasima akaondoka kwa hasira. Shangazi naye akaunga tu. Yaani ni vituko vitupu. Kasima hakupenda kabisa alichokifanya shangazi. Hakutaka mambo yake aambiwe kila mtu. Shangazi akaomba samahani pale na nini, lakini alitaka binti yake asiteseke tu basi. Mwenye nyumba na leo tena akaja hapa nyumbani. Akaambiwa Kasima amejifungia chumbani tu. Kisha mwenye nyumba akasema, wakati mke wangu anakufa. Subiri, mke wako amekufa? Ndiyo. Kwa nini unaongea kawaida sana? Ni muda mrefu sana umepita. Kwa hiyo nikawalea watoto wangu peke yangu. Shangazi akashangaa kinoma kusikia mchizi aliwalea watoto wake wa kike peke yake. Ni ngumu sana unajua. Naelewa, na wewe najua una watoto wa kike. Sasa shangazi hana watoto. Akasema labda ukiwahesabu na wapo zangu, lakini mimi sina mtoto na wala sijawahi kuolewa. Sasa hawa wanaume wanafanya kazi gani? Msichana mrembo kama wewe wanakuacha peke yako kweli? Shangazi alikuwa anachekacheka tu hapa, maana hajawahi kusifiwa. Mwenye nyumba akaendelea kuangusha sifa nyingi kishenzi kwa shangazi. Shangazi alikuwa anachekacheka tu hapa, muda wote anafurahi. Noma sana hii. Sasa Kasimu ofisini akawa hana muda kabisa na Stephen. Hata ruhusia kutaka kuongea na mwana kabisa, maana akaumiza moyo wa rafiki yake. Yaani ni kwamba ukimuumiza mtu mmoja, umeumiza watu wawili kwa wanawake, rafiki yake na mtu ambaye umemuumiza. Kasima aliporudi nyumbani akawakuta mwenye nyumba yupo na shangazi yake hapa. Shangazi akasema, hivi unajua mwenye nyumba wako ana real estate pia eh? Inaitwaje kampuni yako? White Stone. Kasima akashtuka. Hii kampuni anaijua vizuri sana Kasima, ni kampuni kubwa mno hapa Nigeria. Kwa hiyo yupo na mtu mzito sana hapa nyumbani kwake. Alifurahi kishenzi unaambiwa. Kutokana na njaa aliyokuwa nayo Kasima ikabidi aende kutafuta chakula jikoni. Shangazi naye akaunga pale pale. Kasima akasema yule mtu sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa sana. Kampuni yake inafanya vizuri sana Nigeria. Shangazi alikuwa anafurahia tu naambiwa. Kasima akahisi pengine shangazi amempenda mchizi. Mapenzi hayajifichi bana. Yaani ukimuona tu unajua huyu mtu kapenda. Kama ambavyo shangazi anavyotabasamu hapa, si mnamuona eh? Basi bana, siku ya harusi ya binamu yake Kasima ni leo aisee. Shangazi yupo tayari na nini, kama kawaida anataka binti yake avae nguo za kubana tu hapa. Sasa hii nguo ambayo kaivaa Kasima inambana kishenzi yani, hadi kupumua tu ni shida. Hapa alipo anatamani kuzimia. Hivi wanawake mnaweza vipi hii hali? Yaani unavaa nguo ambayo inakubana, haupumui vizuri na bado unaendelea kuwa nayo. Ha? Hii hali iko vipi mazee? Lakini shangazi alikuwa anataka vae hivyo hivyo, yani aonyeshe makalio yake, aonyeshe hipsi zake, ili kila mtu ambaye ataenda kumuona huko kwenye harusi apagawe na uzuri wa Kasima. Kwenye haya mambo lazima uwe na silaha ya ziada. Basi bana, kwenye harusi kila mtu alikuwa busy na mambo yake. Ni Kasima peke yake ambaye alikuwa amesimama mwenyewe tu hapa. Shangazi sio mnyonge kihivyo, akamfuata ili ajichanganye na watu. Pale pale akaanza kuwatambulisha kwa watu na nini, anaenda kwa kila mwanaume anamtambulisha. Yani shangazi yuko vizuri kishenzi unaambiwa. Shangazi amechangamka kuliko Kasima hapa. Anataka binti yake apate mwanaume kwenye hii sherehe. Noma sana hii. Baada ya muda kila mtu akawa ameondoka, wakabaki watu wawili tu hapa. Pale pale shangazi akaja, najua mna mengi sana ya kuongea, lakini itabidi tuondoke tu. Sawa mama, nitakuja nyumbani. Umechukua namba yake? Hiyo safi kabisa, safi hiyo. Shangazi akaondoka na binti yake aisee. Leo tena Kasima kuna mwanaume amekuja kuonana naye hapa, ametafutiwa na shangazi yake na nini. Alipomwona tu anakuja akakimbia kishenzi unaambiwa. Akaja kukaa na huyu mchizi hapa. Mwisho mwana akawa amesepa, maana alikuwa bonge kishenzi unaambiwa. Kasima yeye anamuita tembo, yani hawezi kudeti na mtu ambaye ni mnene kuliko yeye. Ndo maneno ya Kasima hayo. Mchizi kabidi amuulize, kwa nini shangazi yako anataka uolewe sana? Kuna shida? Hapana, kuna mkosi kwenye familia yetu tu. Ukifikisha miaka 25 hauwezi kuolewa tena. Unaamini hilo? Hapana, siamini kabisa, lakini familia yangu inaamini. Una miaka mingapi kwani? 24, mwaka mmoja tu umebaki. Naelewa, nilipotoka UK mama yangu pia alikuwa ananiletea wanawake wa kila aina, warefu, wafupi, wembamba, weusi, weupe, yani watu wengi kishenzi. Huyu mchizi hapa anaitwa Jason. Kwa hiyo hapa kamuokoa kinoma Kasima. Kasima yeye akasema ameokolewa kutoka kwa tembo. Mwisho mchizi ikabidi achukue namba za Kasima tu hapa. Huyu mchizi anaitwa Ima, alikutana na Kasima siku ile ya harusi, si mnamkumbuka eh? Basi shangazi alikuwa na furaha kinoma naambiwa. Akamuita Kasima kama vipi aje kuonana na mgeni wake. Kasima hakupenda kabisa hii hali. Kwanza namuona mchizi ni mshamba, haendani kabisa na pigo zake na nini, lakini shangazi yeye hajali kabisa, anachokijua ni binti yake amepata mwanaume tu basi. Kisha kawacha waongee hapa. Noma sana hii. Kwanza mchizi hawezi kuongea maneno mawili bila kupachika kilugha. Walikaa muda mrefu kinoma bila kuongea. Mwisho mchizi akasema, nikubalie uwe mama watoto wangu, nikupeleke Malaysia ukale bata huko na nini, lakini pia nitakuzalisha kama kuku. Wa kwanza haujakaa vizuri nakupa wa pili. Hii ni back to back.
Utakula hadi 4. Halafu tukifika mtoto wa 5 tutatulia sasa tule maisha. Hautafanya kazi yoyote ile. Nitakulipa kila mwezi milioni 5. Hebu piga mahesabu kwa miezi 12 utakuwa umeingiza shingapi? Kama milioni 50 na kadhalika huko. Ushawahi kuishika hiyo pesa kweli wewe? Eh? Ushawahi kuipata milioni 50? Wewe kubali tu nikuoe. Halafu utajionea mwenyewe mwisho wa siku. Kubali nikuoe bibie. Hivi ungekuwa wewe ndo ungemkubalia mchizi hivyo kweli? Kasima alikuwa kimya muda wote unaambiwa. Alikuwa anatamani kumnyonga mtu hapa na nini, lakini ndio hivyo tena hawezi. Kasima akamfuata shangazi yake kwa hasira vibaya mno. Akamwambia hata kifo leo akafufuka tena, hawezi kuwa mama wa nyumbani hata kidogo, hata iweje. Ni adui yako ndo atakufa, sio wewe. Huu ni mkosi unaongea. Hiki ni kitu cha kawaida kweli? Yaani mtu anakupa ofa nzuri, wewe unaikataa? Eh? Mkosi ndo unaongea huu. Kasima hakutaka kabisa kuolewa na Ima, lakini shangazi anaona ni bahati kwa binti yake hii. Kasima akiwa kazini akapigiwa simu na Jason, akaambiwa kama vipi atamfuata ofisini kwake muda wa kutoka. Kasima akagoma pale na nini, lakini mwisho akawa amekubali aisee. Kasima kuwa na vibe kabisa na Stephen kwa sasa, anamuona kama mtu aliyemuumiza moyo wake tu. Kweli bana, baada ya muda Jason akaja kuonana na Kasima. Baada ya salamu nyingi na nini pale, mchizi akamchukua Kasima akamtoa out. Sasa Kasima aliporudi nyumbani akamkuta Ima hapa. Shangazi akamtaka akae karibu na mume wake na nini, leo anamuita mume wake aisee. Ah, hadi nguo zenu zinaendana kabisa. Ima akasema anataka amlipie mahari kabisa hapa. Acha shangazi afurahi. Mwanaume si ndo huyu sasa. Nina furaha sana ise. Shangazi akamtoa Kasima mara moja ili akazungumze naye vizuri, maana anaona kama anaelekea kuaibishwa hivi. Shangazi akasema Mungu amejibu maombi yako. Shangazi, huyu mtu simjui. Kwa nini una haraka hivi? Nani ana haraka? Kwani kasema nataka kuoa leo au kesho? Au kesho kutwa? Si hapana, anataka kuweka agano tu. Kuna shida gani hapo kwani? Kwa hiyo unataka niue ndoto zangu hivyo tu? Una ndoto gani wewe? Shangazi si akaanza kumshtaki Kasima kwa mama yake. Umemwona mwanao stress anazonipa eh? Shangazi akasema kwa sasa inabidi wawe pole tu mbele ya mgeni. Akiondoka tu watayamaliza haya yote. Sawa eh? Kweli bana, bibi akarudi kukaa karibu na mume wake. Shangazi akamsifia kinoma Kasima pale na nini. Akasema hapa mku umepata. Anajua kupika chakula cha kimataifa naambiwa. Muda wote bibi alikuwa amenuna tu. Yaani Kasima hapendi kishenzi kukaa karibu na mchizi. Mchizi akatoa pesa nyingi kinoma kumpa shangazi. Akasema hizi ni za nyanya tu, nyingi zaidi zinakuja hizi. Muolewaji alikuwa amenuna tu kama kapigwa vile. Si unajuaga tena ukilazimishwa kitu unakuwa na sura kama ya Kasima hapa. Mchizi baada ya kumaliza yake akawa amesepa. Mama akamsukumizia huko Kasima aenda kaongee na mme wake. Noma sana hii. Yaani mama ana hasira na ndoa kuliko anayeolewa. Baadaye usiku shangazi akasema ameongea vizuri na Ima. Kwa hiyo wakioana tu atamruhusu akafanye kazi anayoitaka. Hofu ya Kasima ni kuwa mchizi anaweza kubadilika baada ya ndoa. Sasa akishabadilika itakuwaje? Kipengele ndo kiko hapo sasa. Lakini msimamo wa shangazi ni kuwa mchizi atamruhusu afanye kazi. Sina hisia naye, lakini hizo zitakuja tu mwanangu. Kasima hakutaka kabisa hii ndoa ipite. Nilimwahidi mama yako hautavuka miaka 25 bila ndoa, kwa sababu huu ni mkosi kwenye familia yetu na ni wa kweli. Kwa hiyo mimi ni mwongo, hutaki niitunze ahadi ambayo nilimpa dadangu kabla hajafariki. Kasima akasema kama vipi waandikishane kabisa ili baadaye wasije kumgeuka. Shangazi akasema ndiyo, ukitaka nitaandaa mwenyewe nyaraka sawa, na kisha nitampa yeye mwenyewe saini. Kasima akawa amekubali aise. Acha shangazi afurahi, alishangilia huyo. Leo ofisini Kasima akaja kuomba msamaha kwa Stephen kwa kila kitu ambacho alikifanya siku ile. Mchizi hakuwa na namna tena, akampiga kumbato la maana tu bibie. Urafiki wao ukarejea tena aise. Sasa shangazi akamletea taarifa mwenye nyumba, akasema Kasima amekubali bana kuolewa, basi acha wafurahi hapa. Walifurahi kishenzi unaambiwa. Sasa mwenye nyumba anatarajiwa kusafiri kwenda Abuja siku chache zijazo, kwa hiyo akaomba namba za shangazi hapo naambiwa, maana hakuwa nazo hapo awali. Yaani kaomba namba za shangazi kwa sababu gani? Ya harusi au kuna kitu ambacho mwenye nyumba anakiwaza kwa shangazi? Acha tusubiri na tuone. Shangazi naye hakuwa na makuu na nini, akambariki namba mzee wa watu hapa. Shangazi anafurahia kishezi ndoa ya Kasima. Hawa wazee bana wakaanza kupiga hadi ngoma za Mr. Flavour. Hebu angalieni, si wanaendana hawa eh? Jason kama kawaida akampitia Kasima ofisini kwao. Wakiwa kwenye gari, Kasima akawa anaongea na Ima hapa. Sasa kuna pesa ametumia Kasima na Ima, kwa hiyo anataka kujua ni ya nini aisee. Mchizi akamwambia kuwa amemtumia hii pesa ili anunue pete na ajivalishe mwenyewe. He, hii ushawahi kuona wapi? Kasima akashangaa kinoma yani. Si ulipaswa upige goti na univalishe vizuri au? Mrembo wangu unachekesha sana wewe. Ifeanyi Ejiofor ni namba moja Malaysia. Nipige goti kukuvalisha wewe pete. Bibi akakata simu. Jason alicheka kishenzi unaambiwa. Maana ni maajabu haya. Nani ushawahi kumuona anampa mpenzi wake pesa akanunue pete ajivalishe mwenyewe? Eh? Wapi hiyo? Nchi gani? Jason huku mbavu hana. Maisha yangu yanaenda kuwa magumu kabisa na huyu mtu. Ai, nateseka mimi. Kumbe Ifeanyi amekuja kuonana na shangazi hapa nyumbani. Wakati anatoka, Kasima naye ndo anafikishwa na Jason hapa. Mchizi akampiga busu la upendo bibia na nini.
Kisha Kasima akashuka kwenye ndinga, akashangaa kuwaona watu wamekaa wanamwangalia tu. Ima akauliza, inawezekana vipi yule mtu amekubusu mkononi? Sielewi kabisa hii. Kasima akakataa hajabusiwa. Nimekuona amekubusu. Shangazi, wewe hujaona amempiga busu huyu? Hata mimi pia sijaona. Hamjaona? Alimbusu kabisa. Kama leo amembusu kwenye mkono, nini kinafuata kesho? Kasima anashangaa, nani kambusu sasa? Yaani wanawake anaweza kukukataa na kitu umekiona. Haya, niambie nani yule alikuwa anaendesha gari la bei rahisi vile? Yule sio mfanyakazi mwenzako kweli? Ni yeye. Anaonekana kama dereva tu. Mchizi alilalamika kudharauliwa na vijana kishenzi yani. Mimi ni namba uno Malaysia, ndio maana nasema acha kazi. Yaani hili swala la kuacha kazi tu ndo gumu kwa Kasima. Akisikia kuhusiana na kuacha kazi, yani anapatwa na wazimu. Akamfukuza mchizi hapa, hataki kabisa ujinga. Shangazi akaomba msamaha pale na nini, lakini mchizi naye kafula. Yani ni hasira juu ya hasira, hakuelewa kitu. Akapanda ndinga kisha kasepa. Kasima alikuwa na hasira ya kishenzi yani, anaona kabisa kadri ambavyo anazidi kukaa karibu na mchizi anakuwa mjinga ise. Shangazi akasema hakuna mwanaume anayependa kuona mpenzi wake anapigwa busu na mwanaume mwingine mbele yake. Yule ni mwanaume, ana kila sababu za kukasirika. Kasima akasema Jason ni rafiki yake tu. Hata hivyo wanaume wanawabusu wanawake mikono kila sehemu. Ni salamu nzuri sana kwa mwanamke aliyeolewa hiyo. Haujaolewa na kila mtu. Mume wako ameonyesha kabisa hapendi hicho kitu, sawa? Shangazi akamtaka aende akamwombe msamaha mchizi na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Lakini Kasima akawa amegoma. Msimamo wa shangazi ndo huo sasa, lazima aende akaombe msamaha. Kweli bana, Kasima kaja kumwomba msamaha mchizi na nini, lakini kishingo upande unaambiwa msamehe, hata rudia tu bana. Pale pale mchizi akachukua simu yake. Lete hiyo simu, nitabaki nayo hii simu, sawa? Kuanzia leo nikikuona na mwanaume yeyote nitakufanya kitu kibaya mno. Hadi shangazi hili likamshangaza. Hapa hajamuoa lakini ameanza kuwa mkali tayari. Si akienda naye huku atamuua kabisa. Una bahati shangazi yako alikuwepo jana, ningekumaliza wewe, ungekufa sasa hivi. Shangazi anampeleka mwanaye kwa mtu katili mno. Wewe ni kichaa eh? Unamtishi utamshughulikia kama mtoto wako au? Kwa hiyo namsapoti. Tabia yake ni mbaya. Shangazi hataki kabisa upumbavu aisee. Kama unamtisha sasa hivi hapa, ukimpeleka Malaysia itakuwaje? Si utamuua? Shangazi akaona mwanaye ataenda kuuawa huko, akamfukuza mchizi. Niliitaka hii ndoa ili kuepusha mkosi tu. Sasa ndo nimegundua wewe ndo mkosi mwenyewe. Nyanyuka uondoke ndani kwangu kwenye hili geto. Shangazi akapandwa na wazimu, akachukua chuma hapa anataka mpige nalo kichwani. Hawezi kumpata mwanaume mwingine kama mimi. Amina, na wewe ni mwanaume sasa unajiita eh? Mchizi akawa amesepa, hana namna tena hapa. Baada ya mchizi kuondoka, walicheka kishenzi na mbiwa. Wakaona kidogo wameokoa uhai wa mtu, maana kama wangeruhusu mchizi akamuoa huyu bibie, basi alikuwa anaenda kuangamia ise. Na kidogo ampige na chuma kichwani. Noma sana hii. Shangazi akamletea hizi taarifa mwenye nyumba, akasema kama angenikuta kwenye ujana wangu angekoma kuzaliwa yule. Mwenye nyumba alimsubiri azungumze shangazi, kisha akamwambia kuwa anampenda. Shangazi kusikia hivyo tu akazimia. Maneno mazito sana haya kwake. Kila mtu akawa na wasiwasi na shangazi, wamemfanya nini huyu? Mwisho bi mkubwa akapata fahamu, akawa ameinuka. Alipomwona mwenye nyumba tena akazimia, yani hataki kabisa kuiona sura ya mwenye nyumba. Kasima akasema inawezekana uso wako unaogopesha wewe. Ikabidi Kasima sasa mfukuze mwenye nyumba ili shangazi yake apate fahamu. Baada ya muda hali ya shangazi kawa sawa. Kasima akauliza nini kilitokea kwani? Ike amesema nataka kunioa. Eh? Kasima akapiga kelele kishenzi unaambiwa, akampa na kumbato la maana mno hapa. Shangazi amini kabisa kama ni kitu kizuri kwa umri wake ise. Kasima ndo akajua sasa kumbe ndio maana Ike alikuwa anakuja hapa mara kwa mara. Alikuwa ameshavutiwa na shangazi eh? Kwa hiyo ukasemaje? Nilizimia. Kasima akamtaka waende kumwambia kabla hajabadilisha mawazo mchizi. Lazima aende kumjibu aise. Shangazi alipomwona Ike tu akashtuka kishenzi unaambiwa. Mchizi akasema samahani kama nilikuumiza, lakini nilikuelezea ninavyojisikia tu. Shangazi akahisi ni maigizo. Ni kweli kabisa, nishawaambia hadi watoto wangu kuhusu wewe. Mwenye nyumba akamuuliza Kasima, na ruhusa yako? Tangu jana unayo eh? Tangu jana. Kwa hiyo nikuite mjomba eh? Ndiyo. Akamkumbatia kwa furaha hapo naambiwa. Mwisho shangazi naye akakubali bana. Basi Kasima alishangilia kishenzi yani. Basi penzi jipya likazaliwa hapa mtu wangu, ilikuwa ni furaha tu naambiwa. Yaani shangazi amekuja kwa ajili ya penzi la Kasima, lakini Kasima ndo kampatia penzi shangazi. Vice versa is true. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Amini hilo nakwambia. Sasa leo ndo siku ya kuzaliwa ya Kasima, anafikisha rasmi miaka 25. Shangazi akasema ameshaacha kabisa imani za kishirikina. Yeye ameolewa akiwa na miaka 45 na ana furaha kwa sasa. Cha msingi ni kwamba sio umeolewa muda gani, bali umeolewa na mtu gani, anakupa furaha uliolewa naye, au ndo kwa sababu tu umeolewa umefikia umri wako wa kuolewa? Lazima uliangalie hilo pia. Pale pale akaja Jason. Huyu mchizi shangazi anamjua kwa jina la Ekene. Ni yule mchizi ambaye alikuwaga mnene, mchafu, anawapelekea maziwa nyumbani kwao na nini. Mnamkumbuka alimuelezea shangazi, alafu Kasima akawa amemkataa aise, hakumtaka kabisa. Lakini kumbe ameingia penzini na mtu aliyemkataa kwenye picha ya shangazi. Yaani kama shangazi angemleta yeye mwenyewe hapa, pengine angemkataa. Lakini kwa sababu Huko mtaani akawa amempenda bana, vitu kaa hizo mtu wangu. Kwa hiyo mchizi kwa sasa ana pesa chafu vibaya mno, sio yule mnene na mchafu kama zamani, kashabadilika kabisa. Lakini pia penzi jingine likazaliwa siku ambayo Kasima anafikisha miaka 25 hapa. Shangazi na mwanaye hatimaye wote wamepata penzi jipya, noma sana hii. Kwa hiyo mjomba kwa sasa hata dai tena kodi, maana hapa anaishi mtoto wake. Kama anataka mfukuze sasa ili aone kama penzi lake litaendelea na shangazi. Basi bana, na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa After 25. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.